Shangilia Mwenge wa Uhuru ndio sasa unaingia katika shule yetu hii kwa ajili ya kusikiliza klabu ya wapinga rushwa. Wenye taarifa ya naomba bado siwasikii. Aimee Milembe oye! Kiongozi anakuja kuzindua. Tunaomba cheti. Haya, klabu inakwenda kuzinduliwa na kata Utepe. 1, 2, 3. Makofi mengi na vigelegele. Klabu ya wapinga rushwa shule ya sekondari Aimee Milembe imezinduliwa na ndugu Ismail Aliusi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 29 mwezi wa 8 2025. Makofi mengi na vigelegele.
Maafisa wetu wa TAKUKURU wote wakiongozwa na kamanda wa TAKUKURU, naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Kwa kweli kamanda wa TAKUKURU wa wilaya hii, niendelee kukupongeza kwa dhati ya moyo wangu kwa jitihada na mbinu nzuri ambazo umeendelea kuzifanya na wewe. Kwa kweli ni miongoni mwa vijana ambao tayari wana uadilifu, wameonyesha ukakamavu na uzalendo wa hali ya juu. Na mimi kupitia vijana hawa kwa kweli sina shaka ya aina yoyote, kwa sababu taarifa ambayo wamenikabidhi, lakini pia yale matukio mawili ambayo wameyafanya ni miongoni mwa jitihada ambazo kwamba kweli tayari wako tayari kwenda kuifanya hiyo kazi. Mimi ombi langu kwenu wanafunzi, nendeni mkafanya uadilifu juu ya kupambana na rushwa. Kazi hiyo sio kazi rahisi, inahitaji uadilifu wa hali ya juu, inahitaji mapenzi ya hali ya juu. Unapokuwa huna uadilifu kwenye kazi hiyo, wewe hauwezi kuwa ni miongoni mwa watu ambao wataweza kupambana na hiyo rushwa, kwa sababu mkifanya masihara mtaenda kujikuta mnagombana nyinyi kwa nyinyi ama mnagombana na walimu wenu. Na mimi naamini walimu na wao wataendelea kuwapa mashirikiano makubwa juu ya hiko ambacho mnakifanya. Wenzetu maafisa TAKUKURU wameshatimiza wajibu wao wakiongozwa na kamanda wa TAKUKURU wa wilaya hii, na mimi naamini mtaenda kufanya wajibu huo hadi mashuleni, hadi mitaani, na hata kwa marafiki zenu ambao mnaishi nao majumbani nyumbani huko. Mwenge wa Uhuru oye!
Naitwa Vicky Gerard Mangu, ni mwanafunzi wa kidato cha pili kutoka shule ya sekondari ya Aimee Milembe. Mimi hapa ni mmoja wa wanachama wa klabu ya wapinga rushwa na mbele yenu niko hapa kushukuru Mwenge wa Uhuru kwa kutuzindulia klabu yetu ya wapinga rushwa kwa elimu ambayo tumeipata kutoka kwa mambo ambayo tumejifunza kwenye TAKUKURU. Naahidi kwa elimu ambayo nimeipata nitaenda kuelimisha vijana wenzangu mtaani kwa kutumia njia tofauti tofauti kama nyimbo, ngonjera, mashairi pamoja na hotuba mbalimbali.
Naitwa Paulo Daudi Mazanzala, mwanaklabu wa klabu ya kuzuia kupambana na vitendo vya rushwa wa shule ya sekondari ya Aimee Milembe. Ninaushukuru sana mwenge wetu kwa kutuzindulia klabu yetu ya mapambano dhidi ya rushwa. Kwa vijana wenzangu mtaani na pamoja na watu wazima, ina maana wazazi wangu, ninawashauri waache kutoa wala kupokea rushwa, kwa maana rushwa ina madhara mengi. Rushwa inasababisha kifo, rushwa inasababisha umaskini, yaani rushwa inasababisha mambo mengi sana ambayo ni mabaya, yanaweza kushusha uchumi wa nchi. Kwa mimi nawashauri wasitoe wala kupokea rushwa, maana rushwa ni hatari kwa afya.
Kwa jina naitwa Julius Mwita Mseti. Mimi ni mwananchi katika kijiji hiki cha Iteja katika eneo hili la shule ya Aimee Milembe. Kwa kifupi, leo ni siku ya furaha kwa sababu tumeweza kuona kile ambacho kimefanyika. Leo kulikuwa ni siku ya Mwenge, na katika Mwenge pia tumeona wanafunzi wa shule hii wameweza kuzinduliwa ama kuwekewa jiwe la msingi ambalo linahusiana na kuzuia rushwa. Mimi kifupi nimeipongeza kwa sababu ninajua hapa eneo la shule wao watakuwa mabalozi wazuri, kwani wanaweza kuwaongoza vizuri wanafunzi wenzao, maana ninafahamu vitendo vya rushwa hata mashuleni vinafanyika. Wapo wanafunzi ambao ni viongozi, vilanja, wengine wanaweza kutumia nafasi hiyo kuwataka wao wakatoa rushwa. Hasa tunafahamu mazingira ya rushwa kwamba pia kuna vitendo vya ngono vinaweza vikafanyika ambavyo kimsingi ni hatari sana kwa wanafunzi. Kwa hiyo kuwepo kwa jiwe la msingi hapa na walimu ambao wanasimamia klabu hii wataweza kuhamasisha sana na kusababisha shule hii ikawa shule ya nzuri na ya mfano.
Kwani wanafunzi watakuwa waadilifu kwa sababu wanatambua mazingira yote ya rushwa.
Kwa majina naitwa Madam Janet Limo Johannes, ni mwalimu mlezi wa klabu ya wapinga rushwa katika shule ya sekondari ya Aimee Milembe. Elimu hii tuliowapatia wanafunzi itawasaidia kuwa wazalendo na watakuwa mabalozi wazuri kupinga vitendo vya rushwa, kwani wamejifunza mambo mengi kuhusiana na madhara ya rushwa na faida za kupambana na kuzuia rushwa kwenye jamii nzima ya Misungwi kwa ujumla. Kwa hiyo nina imani kubwa kwa vijana tuliowaandaa watakuwa mabalozi wazuri kuwakilisha Misungwi na Tanzania kwa ujumla kwa ajili ya kuendelea kupambana na vitendo vya rushwa.